Kwenye hii miundombinu ya reli tumekamata wane, tumewakamata wane, lakini hapa kwenye hii miundombinu ya TANESCO tumewakamata watatu. Kwa hiyo jumla yao wako saba. Ila kwa hawa TANESCO tumekamata na gari ambalo ndio lilikuwa linatumika kuweza wanapo haribu hii miundombinu wanabeba kwa kutumia hilo gari. Lakini hili ndio ni kama nilivyosema ndio wanatumia kunyanyulia kuweka kwenye gari. Mpaka sasa hivi bado hatujapima, Tumekuambia tumewakamata tarehe 30 mwezi wa 5, tumewakamata juzi. Kwanza tunahojiana nao. Kitu cha msingi hapa tunachofanya ni mahojiano, ili watusaidie kuzalisha wengine wanaofanya vitendo kama hivi. Kwa sababu tunapopambana na vitendo kama hivi sio Morogoro tu, inawezekana wanafanya pia katika maeneo mengine. Kwa hiyo tunaendelea kuwahoji ili watusaidie kuzalisha wahalifu wengine. Kwa hiyo tunaendelea pia katika operation yetu kupambana na wote wanaohujumu hii miundo ya reli, miundo ya TANESCO na miradi mingine yote ya serikali. Kama mnavyojua mkoa wetu wa Morogoro ni mkoa wa kimkakati. Kwa hiyo kuna miradi mingi sana. Kwa hiyo lazima tuhakikishe kwamba hii miradi yote inakuwa salama, na yeyote anayejaribu kuchezea hii miradi ya serikali na maeneo muhimu, basi ajue kwamba atakuwa ni halali yetu, kwa maana kwamba tutamkamata kama tulivyowakamata hao na sheria kuweza kuchukua mkondo wake. Hapo ukiangalia tuna vikombe vya umeme 15 hivi hapa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 15. Hivi vinakuwa kwenye nguzo zile za TANESCO. Kwa hiyo hao walikuwa wameharibu hii miundombinu, tumewakamata vile vile. Lakini na baada ya kuwahoji wanasema walikuwa wanakwenda kuuza au kwenye vyuma chakavu au wanawapelekea wale ambao wamepewa tenda ya kuunganisha umeme kutoka kwenye njia kuu kwenda maeneo mengine. Kwa hiyo unaweza ukaona wanavyofanya, wanachukua zile nyaya, wanazikwanyua ndio wanaweza kupata hizi. Lakini hizi pia wanachofanya, wanachukua zile nyaya wanazichoma moto. Wanazichoma moto, wakishazichoma moto wanaondoa ile mifuniko ya zile waya, ndio zinakuwa katika hali kama hii. Unaweza ukaona ziko za aina tofauti. Hii ndio inafanana na hizi. Sasa wanapotumia moto kuchoma ndio inatokea hali kama hii.